أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tuendelea na kitabu chetu kwa siku ya leo cha Mawsu Ahkam al-Janaiz cha Sheikh Allah amhifadhi Abu Ammar Mahmud al-Misri. Leo tukiondokea ala firash al-maut, maudhui yetu tunaingia leo ala firash al-maut. Sasa tunaishi kwenye kitanda cha mauti, godoro la mauti. Ukurasa ni wa 59, ala firash al-maut. As-su'al: madha yanbaghi ala al-insani fi hadhihi al-haya, ni mambo gani yanayopasa mwanadamu awe nayo katika maisha haya tuliyokuwa nayo? Madha yanbaghi ala al-insani fi hadhihi al-haya, ni lipi la wajibu, ni lipi lifaalo kwa mwanadamu kulifanya au kuwa nalo katika maisha haya tuliyokuwa nayo? Ndugu zangu, mshairi anasema: amma wallahi law alima al-anamu lima khuliqu lamma ghafalu wa namu, hayatun thumma mautun thumma ba'thun wa mizan. Mtu anaishi akiwa hai, lakini muda si mrefu na wala hajui maskini ya Mungu atakuja kuwa ni mufu, si hai tena. Na si kwamba kufa kwake ndo mwisho wa maisha, la, ni njia anaipita kwenda kwenye maisha ya milele. Thumma ba'thun, kisha atafufuliwa. Na akishafufuliwa sio ndo basi ataachwa tu kwa kuwa amefufuliwa, la, wa mizanun, sasa ataiona vyema kwa yakini hesabu yake. Ameshaijua mara tu baada ya kufa kwamba yeye ni mtu aina gani, lakini sasa akifufuliwa atathibitisha kiwango cha mizani yake upande wa kheri na shari ukoje. Kisha baada hapo ahwalu yawm alqiyama, yanafuata ya mazingira ya siku ya kiyama, imma fil janna wa imma fi sa'ir, ama ataingia katika neema kubwa ya pepo ya milele au katika moto wa milele katika maisha yake. Faliyadhu billahi min dhalika, hakuna njia isipokuwa ni hiyo. Mwanadamu angejua kwa nini ameumbwa asingecheza katika ulimwengu huu, na huu ndio ukweli na ndio uhalisia. Lakini wanadamu tumeghafilika sana, hatuna habari, hatusikii, hatuoni, tunavuruga, Tunaishi tunavyotaka sisi. Hivi karibuni tu tukiishi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukalelewa sana, lakini wapi, Ramadhani imeondoka. Tumefanya Ramadhani ndio Mungu, sio Mola wa milele. Ramadhani ndio Mungu, basi watu hawana habari tena. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum, mauti ambayo nyinyi mnaogopa, hakika hakuna njia, lazima utakufa tu. Madhali ni hai, lazima utakufa tu. Kwa hiyo kipi kifaacho kwa mwanadamu katika maisha haya ambayo hakai milele, wakati wote ataondoka, hatobakia hapa, lipi la msingi kwake? Somo muhimu sana hili, nyeti kweli kweli hili somo. Anasema yambaghi lilinsani, inapasa kwa mwanadamu an yatadhakkara halahu wa nihayatahu, awe daima akiwa anajikumbusha na kujiwaidhi, kuitazama, kuifanyia uchunguzi wa kina hali yake, yukoje na maisha haya, wapi yuko vyema, wapi amekosea, kipi arekebishe, kipi aweke sawa, kipi aongeze juhudi. Hii ni wajibu kwa mwanadamu katika maisha yake haya. Wa nihayatahu, na ajue kwamba mwisho wake utafika, ataondoka, atakufa, anaondokaje? Yambaghi lilinsan an yatadhakkara halahu wa nihayatahu, akumbuke vyema na kuifanyia tafakudu ya kweli, uchunguzi wa kweli, tathmini ya kweli hali yake na ule mwisho wake, fi hadhi dunia, katika maisha haya tulikuwa nayo, maisha ya ulimwengu. Walaysat hadhihi nihaya nihaya, na haikuwa mwisho ndo mwisho. Huu mwisho ambao yeye aukumbuke kwamba ataondoka hapa duniani, dunia ataiacha, hii mwisho sio mwisho. Walaysat hadhihi nihaya nihaya, haukuwa mwisho ndo mwisho. Bal waraaha ghayatun a'dham minha, bali mbele yake sasa ghaya a'dham minha, kuna upeo mkubwa zaidi kuliko hivyo anavyoona yeye. Wa hiya al-akhirah, na ni akhira. Walaysat hadhihi nihayatun nihayata, na umwisho sio ndo mwisho kwamba anaondoka duniani, dunia naiacha, kwamba ndo kashamaliza mambo, kashamaliza maisha. La, bal waraaha ghayatun a'dhamu minha, bali mbele yake sasa kuna malengo, kuna upeo mkubwa zaidi kuliko hapa duniani. Wa hiya al-akhirah, nayo ni akhira. Fayambaghi lilinsani, basi ni wajibu kwa mwanadamu an yatadhakkara daiman almauta, maisha daima akumbuke mauti. La ala asasi alfiraqi lilahbabi walmaaluf, si kwamba akumbuke mauti kwa misingi ya kwamba atatengana na wapenzi aliyokuwa anawapenda, mke, watoto, mali, jamaa, marafiki. La, asikumbuke mauti ala asasi firaki alahbabi lilahbabi walmaluf, na yale mambo ambayo yeye kwake yalikuwa ni mazoea. Nilikuwa nakwenda bwana foro, nilikuwa nakwenda sijui Ngazimia, nilikuwa na tabia ya kutoka day out kwenda sehemu fulani. Si mambo haya kumfanyia ndio akumbuke mauti hayo, sio kwa misingi hiyo. Lianna hadhihi nadhra qasira, kwani mtazamo huu ni mtazamo finyu. Kama mwanadamu anakumbuka mauti kwa mtazamo kwamba ataacha wapenzi wake, ataacha wenza wake, ataacha marafiki zake, ataacha yale aliyoyazoea, basi mtazamo huu ni mtazamo finyu. Lianna hadhihi nadhara qasira, kwani mtazamo huu ni mtazamo finyu. Walakin ala asasi firaki al-amal, akumbuke mauti kwa msingi wa kwamba ataachana na matendo ambayo kwake yenye thamani kubwa katika maisha yake yajayo. Hayo ndio yamfanya yeye aweze kuaidhika na kukumbuka. Walharthi al-akhira, na kwamba sasa ataachana na matendo ambayo yanapelekea kupata pato zuri lililotonwa kwa ajili ya akhira yake.
Akumbuke hivyo. Fa innahu idha nadhara hadhihi nadhara, haka mwanadamu huyu akitazama dunia kwa mtazamo huu, istaadda, atajiandaa kweli kweli, wazada fi amali al-akhirah, na ataongeza sana juhudi ya kutenda matendo kwa ajili ya akhira yake. Wa idha nadhara nadhrata alula, lakini kama atatazama kwa mtazamo wa kwanza, mtazamo upi? Kwamba ataondoka, atawakosa wapenzi wake, wa marafiki zake, mambo aliyozoea hapa duniani, akikumbuka mauti kwa mtazamo huu wa mwanzo, hazina, atahuzunika, wasaahu al-amru, na mwisho wa siku hilo jambo litamtia huzuni na tafrani tu basi. Wasara ala haddi qawli shair, na atakuwa amefikia ukomo wa maneno haya ambayo mshairi ameyazungumza. Wa idha nadhara nadhrata alula, mwanadamu atapotazama kwa mtazamo wa kwanza kwamba akayakumbuka mauti kwa sababu tu ataondoka, atawakosa wapenzi wake, vipenzi vyake atavikosa, mambo yake aliyozoea atayakosa. Kwa mtazamo wa hazina atahuzunika, haitoishia kuhuzunika tu, wasaahu al-amru, na jambo hilo litazidi kumtia tafrani na majuto makubwa. Bas wasara ala haddi qawli shair, atakuwa yeye sasa amefikia ukomo au maana hii ya kauli ya mshairi. Atakafikia katika maana hii ya kauli ya mshairi aliposema la tayyiba lilaish ma damat munaghisatan lidhatihi bidikari almauti walharami. Mshairi anasema hakuna uzuri katika maisha, hakuna raha katika maisha, madamat munaghisatan lidhati, madhali dunia yenyewe kwa dhati yake ndiyo yenye kuchafua maisha hayo. Munaghiswa ay mukaddira, yenye kuchafua na kuiharibu maisha hayo, dunia yenyewe kwa dhati yake. Hali ya maisha dunia ndivyo alivyo. Bidikari almauti wal harami, kwa sababu tu ya kukumbuka mauti na utu uzima. Mauti kufa, na kama mtu hajafa lakini atakuwa haram, mtu mzima kimbuda asiyeweza lolote, hana uwezo wa kutembea, hana uwezo wa starehe tena, kila kitu kimemuacha. Akiyakumbuka hayo, basi anakuwa ni mtu mwenye huzuni kubwa sana, kwani anayakosa mambo aliyokuwa amezoea kuyafanya. Sasa huyu mtu anayekumbuka mauti kwa mtazamo huu wa kwanza anakuwa yuko kwenye maana ya kauli hii ya mshairi. Dunia yenyewe kwa dhati yake inachafua maisha. Kwa nini? Bidikari almaut, bidikari almaut, kwa sababu ya kukumbuka mauti, wal harami, na uzee tuzima. Anasema fayakunu dhikru wala hadha alwajhi, inakuwa kuyakumbuka mauti katika namna kama hii, la yazdadu bihi illa tahassuran wa tanghisa, hakuna ambacho kinazidi kwa jambo hilo isipokuwa tahassuran, ni majuto yasiyokuwa na ukomo kwake yeye, lakini watanghisa, watanghisa ni majuto yasiyokuwa na ukomo kwake yeye, lakini pia kuzidisha zaidi ile tafrani. Bas, majuto na tafrani tu, majuto yanakuwa mengi na kuharibikiwa zaidi tu, basi hakuna zaidi ya hilo. Amma idha dhakarahu ala wajhi, ala alwajhi thani, ama akikumbuka mauti kwa namna hii ya pili, kwamba anaondoka duniani atakosa kufanya matendo ya kumletea fanaka akhera na kumletea pato zaidi katika maisha ya akhera, akikumbuka kwa upande huu, wa huwa yatadhakkara almauta, naye kuyakumbuka mauti, liyastaida lahu, ili apate kujiandaa, wa ya'malu lil akhira, na afanye kwa ajili ya maisha yake ya akhera. Fahadha la yaziduhu huzna, Hali hii haitomzidishia huzuni mtu huyo. Wa innama, na hakika ilivyo hasa, yaziduhu iqbalan ala Allahi azza wa jalla, hali hii itamzidishia yeye kumsogelea zaidi Allah tabaraka wa taala kwa kufanya kheri. Anakithirisha wingi wa kheri kweli kweli, kwa sababu amekumbuka kwamba mauti akija atakatisha tena, amali ya akhera haipo tena, yenye kumwingizia faida akhera haiwezi kuifanya tena, pato la maisha mazuri akhera atakosa tena. Kwa hiyo sasa yeye akikumbuka msingi huu, juhudi ya kheri inakuwa ni kubwa sana. Kama alikuwa anasoma Qur'ani katika hali duni, juhudi inaongezeka kubwa sana, atajilazimisha kusoma Qur'ani kwa wingi wa kila siku. Kama alikuwa ni mchache kutoa sadaka, atajilazimisha. Alikuwa mchache kufanya ibada, atajilazimisha. Alikuwa mchache wa maarifa, atajituma kusoma elimu na yani kuwa na maarifa zaidi. Alimuradi kwamba yeye kwa Allah atajisogeza kwa juhudi kubwa, kwa sababu amekumbuka ataondoka duniani, atakuwa haingizi tena pato lake akhera. Wa idha aqbala al-insanu ala rabbih, na maadamu atapokuwa sasa ameelekea kwa Mola wake, anajisogeza kwa Mola kwa spidi kubwa, fa innahu yazdadu sadruhu inshiraha, hakika mwanadamu huyo kifua chake kinazidi kukunjuka daima, kifua chake kinazidi kukunjuka. Wa qalbuhu itma'nanan, na moyo wake unazidi kuwa na utulivu wa hali ya juu. Muislamu, hemjiulize wewe, una moyo wa aina hiyo? Kifua chake kwa hivyo? Sheikh maneno haya ameyanukuu kwenye kitabu Ash-Sharh al-Mumti' cha Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen, rejea juzu ya 5 ukurasa wa 231 mpaka 232. Rejea maeneo hayo, maneno haya ameyakoti katika eneo hilo. Kwa yeye anakuwa daima anapojisogeza kwa Allah mara kwa mara, basi kifua chake kinazidi kuwa na ukunjufu wa hali ya juu, moyo wake unakuwa na utulivu wa hali ya juu sana. Na hii ndio dalili na alama. Jiulize wewe, Ramadhani yako imeondoka, je, moyo wako umekuwa katika hali hii? Kifua chako kimekuwa katika mazingira kama haya? Basi jiulize. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, inna nura idha dakhala alqalba infasaha wansharaha, hakika nuru kwa maana ya hidaya itakapopenya ikaingia katika moyo wa mja, basi infasaha wansharaha, kifua huwa kipana na ukunjuka zaidi. Masahaba wakauliza, afi dhalika min alamati yurafu biha, je, katika hilo iko alama, ziko alama zote ambazo zinajulisha kama mtu huyu bwana nuru imepenya kwenye moyo wake, kuna alama, kuna dalili yote? Mtume akamwambia, atajafi an daril ghurur wal inabati ila daril khuldi wal istidad bil maut qabla nuzulihi. Alama zipo. Moja, anasema utamwona mtu mara zote yeye anakimbilia kwa Mola kufanya matendo yatakayemuingizia pato lake akhera kwa spidi kubwa, halafu anajiepusha sana dunia na vishawishi vyake, na wakati huo huo anakuwa makini sana kujiandaa na mauti kabla ya kumfikia mauti. Hivyo ndivyo anavyokuwa. Na Sheikh Uthaymeen hapa anasema mara nyingi mtu yote aliyemwelekea Mola kweli kweli, ajisogeza kwake yeye kwa kufanya khairati mbalimbali, basi mtu huyo fainau yazdadu sadruhu inshiraha, kifua chake kinaongezeka zaidi kwa ukunjufu, wa qalbuhu itmananan, na moyo wake utulivu unaongezeka mkubwa sana kwenye moyo wa mja huo. Hasib nafsaka, jifanyie assessment nafsi yako. Je, hali hiyo unaihisi wewe katika moyo wako siku hadi siku, au kila siku unaonekana kuwa na mazingira ya majuto tu na huzuni tu zisizokwisha, lawama tu ambazo haziishi, an-nafsu lawama, kujilaumu kwa mara kwa mara. Hebu jiulize mwanadamu, wewe unaishi katika hali ipi? Nafsu mutumainna au nafsu lawama?
Au ndio kabisa an-nafsul ammaratu bisu, naishi huko wapi huko mwanadamu? Jiulize. Chukua hatua mapema sana, fanya maamuzi magumu kabla mauti hajakuteremkia. Anasema suala la pili, madha yafalu muslim idha sha'ara bidanuwi ajalihi, nini ambacho ni wajibu kufanya Muislamu pindipo atakapotambua kukaribia muda wake kuondoka? Idha sha'ara, atakapotambua hisia zimemjia kwa hali aliyokuwa nayo, mimi si mtu tena kubakia hapa, afanye nini? Nimekwenda kufanyia ziara mgonjwa alasiri hii, nimemkuta kwa muda mwingi sijamuona, wallahi amekonda, amekwisha kweli kweli. Shekhe yule bwana kumuona kwake tu mimi akaniambia, bwana, imekuwa kheri umekuja, kama kuna sehemu nilikukosa naomba unisamehe. Subhanallah, subhanallah. Yani maneno yake hayo alivyoniambia akanihuzunisha sana, kanikumbusha mbali sana. Ana hisia nzuri, kwa sababu mambo ambayo yanapasa mtu anapojihisi kwa hali aliyokuwa nayo, basi jambo la kwanza akimbilie sana kwa Allah tabaraka wa taala na toba ya kweli. Wewe na viumbe wa Allah, wewe na Mola wako. Yawezekana wewe muomba msamaha Mola wako, kuna makosa viumbe wewe umewafanyia, kama hawajakusamehe hao hakuna liwalo. Kwa hiyo jambo la mwanzo ambalo yeye amelileta baada ya salamu, ambia shekhe, imekuwa vyema umekuja, naomba nilipokukwaza nisamehe sana. Shekhe, mbona una hofu? Tatizo lako nini? Hali yangu naiona hii nilivyo. Kwa hiyo jambo la msingi kwa wewe, nilipokwaza nisamehe kabisa sasa hivi, afu endelee mengine. Unajihisi vipi? Nakwambia kwa hali niliyokuwa nayo mimi ndo najitambua kweli kabisa. Maradhi yalikuwa nayo ni maradhi thaqil, hali yake imekuwa ngumu, ingawa anasema, lakini unamuhisi kwamba huyu bwana hali yake si nzuri, lakini si kuugua kufa, lakini ni wajibu mwanadamu anapokuwa na mazingira kama hayo, basi ni vyema sote tuwe hivyo, lakini mwenye hayo anatakiwa zaidi. Kwa hiyo nini cha kufanya unapohisi kwamba wewe muda wako umekaribia? Utajuaje? Miongoni mwa hizo ni maradhi ambayo wewe haunayo na mfano wake. Anasema yashra'u lilmuslimi idha ahassa biqurbi ajalihi, ni sheria. Yushra'u lilmuslimi, ni sheria kwa Muislamu, idha ahassa biqurbi ajalihi, atakapohisi kukaribia muda wake, iddatun ashya, mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ataubatun asadiqa, toba ya kweli, afanye toba ya kweli. Jambo la kwanza, ataubatun sadiqa, alete toba ya kweli. Hilo jambo la kwanza. Qala taala, amesema Allah mtukufu, wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah tabaraka wa taala anakusudia kukusameheni nyinyi, anataka kusameheni nyinyi. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, lakini wanataka wale ambao tabia yao ni kufuata matamanio yao, hawataki kufuata taratibu za Allah alizoziweka. Wanataka nini? Antamilu mailan adhima, wao wanataka kukengeuka mkengeuko uliokuwa mkubwa sana. Wao wanafuata matamanio, wao wanataka wakengeuke mkengeuko uliokuwa mkubwa sana. Allah anataka kukusameheni nyinyi, kukusameheni makosa yenu. Allah ndo anataka hivyo, na ndio maana mara zote mmewekewa fursa muhimu. Tazameni Waislamu, tuna fursa kila siku, kila siku tuna fursa usiku kabla alfajiri, kila usiku karibia na alfajiri, ashari, fursa hiyo ipo. Allah kuwasamehe waja wake wote, alikuwa tayari.
Nyakati za ashari, yu wapi? Mustaghfin fa aghfir la wa yuko wapi? Min taibin fa atuba lahu, yuko wapi? Kila usiku Allah anaacha huru watu na moto. Nani yuko tayari kwa hilo? Nani anayejisogeza akaamka usiku akalia kwa Mola wake akamuomba msamaha Mola wake muda huo? Nani yuko wapi? Fursa hiyo ni kila siku ipo, unaipata Muislamu. Kuna fursa Alhamis unaipata, mtu anasamewa, ila wawili, mshiriki, mshirikina na yule mwenye choyo, chuki dhidi ya mwenzake, hapati nafasi, lakini na fursa ipo hiyo. Tunapata fursa hiyo si kila siku. Fursa ya wiki tunapata, fursa ya mwezi tunapata, fursa ya mwaka tunapata. Ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo Allah, yeye mwenyewe Allah, wallahu yuridu an yatuba alaikum, Allah haya yote anakusudia kukutubieni, kukusameni nyinyi. Wayuridu alladhina yattabi'una shahawati, lakini wale wanaofuata matamanio yao hawataki kusikia lolote, bali kutii nafsi zao tu. Wao wanakusudia kukengeuka, kupinda, tena kupinda kwa kubwa sana, wao wanataka hivyo. Kwa hiyo daima wao wanakwenda kwenye njia sio sahihi, kila wakielekezwa wanakimbilia kule kule tu. Tena anajua lakini anafanya kusudi, anajua anafanya kusudi. Innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika la shahidi. Mwanadamu kwa Mola wake ni mtovu wa nidhamu, ni mkaidi, na yeye anajua kwamba hivi anafanya sivyo, lakini anafanya ndivyo. Wa innahu ala dhalika la shahid. Afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa husila ma fi sudur. Hajui wakati wote atakufa, atazikwa na atafufuliwa, na kila alilokuwa alilofanya litahudhurishwa mbele ya Mola na atafanywa hesabu maalum. Halijui hilo. Kwa hivyo kila ambaye anahisi, anatambua kwamba muda umekaribia, kuanzia mgonjwa, mwenye umri mkubwa, we mwenye mwanadamu wa kawaida, kwa sababu kufa hakutaki sababu, unaweza kufa bila hata maradhi, lakini we mwenyewe unatakiwa kila siku natathminiwe nayo, ukilala, ukiamka, ujue mauti nayo. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allah anasema, Mtume sama anasema, inna Allaha yabsutu yadahu bilaili. Angalia sasa, Allah anakunjua mkono wake usiku, liyatuba musiiun nahari, ili kuwasamehe wale waliokosea mchana uliopita. Wayabsutu yadahu bin nahari, na anakunjua mkono wake mchana, liyatuba musiiu laili, ili awasamehe wale wote waliokosea usiku. Tazama, usiku mchana, mchana usiku, hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka ataendelea kuyafanya haya mpaka lichomoze jua kutoka magharibi yake. Jua kutoka mashariki na magharibi. Kwa hiyo Allah atafanya hayo mpaka jua litoke magharibi kuja mashariki, hapo hakuna tena toba. Alhadithi sahihi, rawahu Muslim, kitabu Tauba. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna Allaha yabsutu yadahu, Allah tabaraka wa taala hunyosha mkono wake bilaili, usiku, liyatuba musiu nahari, ili awasamehe wale wote waliokosea wakati wa mchana. Wayabsutu yadahu binnahari, na hunyosha mkono wake mchana, liyatuba, ili awasamehe musiu laili, wale wote waliofanya makosa wakati wa usiku. Hatta tatlua ash-shamsu, hatta lilghaya, ataendelea kuyafanya hayo Allah tabaraka wa taala mpaka jua litoke magharibi kuja mashariki, baada ya mashariki kwenda magharibi. Alhadithi rawahu Muslim, kitabu Tauba. Waqala taala, amesema Allah mtukufu katika hadithi al-Qudus jalili, si Qur'ani, ni katika maneno matukufu ya Allah, anasema ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika nyinyi, tukhtiuna billaili wan nahari, mnakosea usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, nami nasamehe dhambi zote, fastaghfiruni aghfir lakum, basi nitakeni msamaha mimi nami nitakusameheni.
Waqala ta'ala, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika nyinyi, tukhtiuna bil-laili wan-nahari, mnakosea usiku na mchana, wa ana aghfiru dhunuba jamia, nami nasamehe dhambi zote. Kwa hivyo fastaghfiruni, nitakeni msamaha mimi, aghfir lakum, nami nitakusameheni nyinyi. Alhadith aidan rawahu Muslim, kitabu albirri wassila wal adab. Waqala ta'ala, pia Allah mtukufu anasema katika hadithi al-Qudusi nyingine, yabna adama, e mwanadamu, in dhakartani fi nafsika, ikiwa wewe mwanadamu utanitaja mimi kwenye nafsi yako. Yabna adama, e mwanadamu, in dhakartani fi nafsika, ikiwa wewe utanitaja mimi, utanikumbuka mimi kwenye nafsi yako, dhakartuka fi nafsi, nami nitakumbuka wewe katika nafsi yangu. Wa in dhakartani fi malai, ukinikumbuka mimi katika kwenye kamati, kundi maalum, katika waheshimiwa sehemu ambayo mara nyingi watu si aghlab kumkumbuka Mola, hasa katika ile hadhara ya watu duniani wenye heshima. Basi nasema Allah, ukinikumbuka katika maeneo kama hayo, dhakartuka fi malai khairin minhum, mimi nitakumbuka katika ile kamati au katika sehemu yenye watu watukufu kuliko hiyo, ili watukufu kuliko hiyo. Wewe usinikumbuka katika sehemu ya watu kawaida hapa duniani, pengine waheshimiwa, wewe ukanikumbuka mimi pale kwenye hadhara kubwa imehudhuriwa na marais duniani wa pande zote, wewe ukanikumbuka mimi katika hadhara kama hiyo, dhakartuka, mimi nitakumbuka wewe fi malain khairin minhum, katika hadhara tukufu kuliko hiyo. Wa inda nauta minni shibra, ikiwa wewe utanisogelea mimi kwa nyanda moja. Wa inda nauta minni shibra, ikiwa wewe mwanadamu utanisogelea mimi kwa nyanda moja, basi danautu minka dhiraa, mimi nitasogea kwako kwa dhiraa. Nyanda mimi nitakuja kwa dhiraa. Wa inda nauta minni dhiraa, ikiwa utasogelea mimi kwa dhiraa moja, danautu minka baa, mimi nitakusogelea kwa pima. Wa in ataitani tamshi, iwapo utanijia mimi unakuja mwendo wa kawaida, mwendo wa kawaida mwanadamu anaotembea, ataituka ilaika harwala, ataitu ilaika uharwilu, mimi nitakuja wewe kwa spidi. Ataitu ilaika uharwilu, mimi nitakuja kwa wewe lakini katika hali ya haraka. Uharwilu ay usri, nitakuja kwa spidi kubwa. Umenijia kwa mwendo wa kawaida, mimi nitakuja kwa spidi kubwa. Alhadith sahih rawahu Ahmad wa sahahu al-Allama Albani fi Sahih al-Jami 4337. Faya laha min rahmatin min ar-Rahman ar-Rahim alladhi was'at rahmatu kulla shay. Ewe ambaye unazo rehma kwa huyu Allah mwingi wa rehma, Ar-Rahman ar-Rahim, alladhi ambaye was'at rahmatuhu kulla shay'in, rehema zake zimekenia kila kitu. Fursa ni hiyo, unataka nini tena? Hadhihi ya fursatu laka, hii nafasi kwa ajili yako wewe, unataka nini? Jiulize Muislamu, jiulize Muislamu kwa udhati hasa, hivyo inavyotokezea kukaa katika hadhara tukufu kidunia yenye watu wenye hadhi zao. Je, muda ule inakupitia kwenye nafsi yako ukamkumbuka Mola katika muda ule? Na kama haitokezei, basi una kasoro kubwa sana katika imani yako. Tengeneza, kwa sababu mtazamo wako ni finyu, haumjui Mola. Kama unamjua Mola, basi mazingira yale peke yake yanakupa tadhakuri, ujue da, subhanallah, Allah ni mkubwa sana. Haya yanafanyika hivi kwa wanadamu, kwa Allah litakuwaje? Wewe ikakupitikia tadhakuru kwa Mola mtukufu, Kiasi ambacho sasa inakujenga pale pale kwamba nisighururike na hadhara hii, ikafika pahala nikaingia kwenye makosa eti kwa sababu tu ya hadhara hii. Inakupa heshima kubwa kwa Mola wako, unakuwa na tahadhari kubwa sana. Hapa ndipo panapotakiwa Muislamu. Je, swala wewe unakuwa na tadhakuri hiyo katika maeneo kama haya? Au ukisafiri tu angani ukiwa juu ya ndege unakutokezea ukamkumbuka Allah katika mazingira kama hayo? Uko ndani ya bahari unasafiri, hali unavyoiona baharini, acha tafrani itakayokutokezea katika hali nzuri ya fanaka. Je, inakutokezea ukamkumbuka Mola katika mazingira kama hayo? Yule anayemjia hiyo ajue kwa Allah yuko karibu zaidi, ama ambaye Allah yuko mbali na yeye, haya daima hayapati wala hanayo. Anasema mwandishi wa kitabu hichi, faya laha min rahmatin min rahmani rahim, ewe ambaye una fursa hii ya rehma itokayo kwa Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, nafasi unayo ipo. Mola huyu ambaye rehma yake imekenia kila kitu, fursa ni hiyo. Kwa nini basi uhitumii nafasi hiyo? Na ipo. Fataubatul abdi ila Allah subhanahu wa ta'ala mahfufatun bitaubataini min Allah, taubatun qablaha wa taubatun ba'daha. Alula idhan wa tawfiq, wa thaniya qubulun wa inaba wa qubulun wa ithaba. Anasema fataubatul abdi ila Allahi azza wa jalla, toba ya mja kwa Mola wake mtukufu, mahfufatun bitaubataini min Allahi tabaraka wa taala, hii imefungwa kwenye toba mbili tu kwa Allah tabaraka wa taala. Taubatun qablaha, kuna toba kabla, wa taubatun baadaha, na kuna toba baada. Subhanallah, kuna toba kablaha, kabla hujafa, na kuna toba baadaha, na kuna toba baada ya kufa. Alula idhan wa tawfiq, idhinun wa tawfiq. Alula idhinun wa tawfiq. Ya kwanza ni ile kwamba umepata fursa, nafasi unayo, halafu ukawafikisha kufanya toba ile. Sasa kuna mwingine subhanallah, hapati nafasi, hapati fursa ya kurejea kwa Mola wake, hapati fursa, anafanya ya kufanya mazito, halafu inatokezea gharka the same, hata fikra toba hakuna, na kwenda zake kwa Mola hana kitu. Lakini mwingine Allah kampa fursa, idhinun, Allah amekupa fursa, tawfik akakuwezesha sasa wewe kuweza kurejea kwake. Hilo ni kubwa kubwa kweli kweli, ambalo leo tunaona subhanallah, unaweza kulia na kiumbe ukasema vya kutosha, ukaelekeza, lakini wapi, mja anasikia huku anatokezea huku, wala habadiliki wala haachi. Idhini ya Allah na taufiki haipo. Na hii sababu kubwa kama ilivyokuwa kwa Ibilisi, hakuwa na idhini wala taufiki. Sababu kubwa ni nini? Ni kiburi ambacho Ibilisi alichokifanya, alichokuwa nacho mbele ya Mola wake mtukufu. Idhini na taufiki haikupatikana kwake, hakurejea kwa Mola Allah. Kwa hiyo kwa kuwa haikupatikana idhini na taufiki, kwa hiyo toba ya kwanza ameikosa kabla, na baada hapo hana tena. Ya pili ni ipi hiyo? Qubulun, Allah ameikubali na ithaba, na anamlipa sasa, kuikubali na kuilipa. Kwa hivyo ujue Muislamu, kwanza kuna idhini kwa Allah na taufiki kwa Allah ili wewe urejee kwake, ili ulielewe. Si kwa matakwa yako, ni lazima urejee kwa Mola na wewe ukiri udhaifu wako, acha kibri, wewe huna kitu. Nini cha kujivuna mwanadamu? Kwa lipi? Uhai kamiliki Mola wako, ndio ushikilia, huna paonao uhai.
Neema ya akili si yako, wakati unaweza kuondoshwa na Mola wako akakutia uchizi wakati wote na hakuna kuzuia hilo. Neema ya macho si yako, wakati wote Allah anaweza kuondosha kwa kipofu, kama walivyokuwa watu wengine wamezaliwa wanaona vizuri, sasa hivi ni vipofu. Masikio, kuna watu wamezaliwa wanasikia vyema, sasa hivi hawasikii. Allah akaondosha yote hayo. Sasa kiburi cha nini? Neema zote si zako wewe, jeuri ya nini? E mwanadamu, ni msiba mkubwa. Kwa hivyo atwambia mwandishi wa kitabu, faya laha min rahmatin min arrahmani rahim, ewe ambaye unayo fursa hiyo, unayo hiyo rehma kutoka yule Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, alladhi ambaye wasi'at rahmatu kulla shay'in, rehma yake imekienea kila kitu. Fataubatul abdi ila Allahi azza wa jalla ma'fufatun bitaubataini min Allahi tabaraka wa taala, toba ya mja kwa Allah imedhaminiwa, imefungwa kwa toba mbili kutoka kwa Allah. Taubatun qablaha, toba kabla yake, wa taubatun baadaha, na toba baada yake. Alula, ya kwanza, idhnun wa tawfiq, ni ruhusa na kuwafikishwa na Allah tabaraka wa taala. Wa thania, na ya pili, qubulun wa ithaba, ni kukubaliwa na kuweza kulipa malipo yako. Kinyume chake hauna kitu. Tayib, Shekhe baada ya hadithi hizo na aya anatupa yani anaconclude, anahitimisha kwa aya inaithibitisha hicho ambacho amekizungumza hapo juu. Qala ta'ala, anasema, amesema Allah mtukufu, Suratu Tauba aya nambari 118, anasema wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha daqat alayhim al-ardu bima rahabat wa daqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi thumma taba alayhim liyatubu inna Allaha huwa at-tawwabur rahim. Muislamu, kitu ambacho nakuomba sana, kama unavyoomba ninavyoilazimisha nafsi yangu, na wewe nakuomba sana nafsi yako ilazimishe sana. Daima usiache kusoma Qur'ani. Qur'ani isome mara zote na isome kwa ikhlasi hasa. Na muombe Allah akupe taufiki, unachokisoma unakielewa. Wallahi Qur'ani ndiyo mzizi wa mafanikio ya mja, msingi mkubwa wa Qur'an. Ndio maana ni ibada kusoma mara kwa mara. Katika aya hii Allah anatukumbusha tufahamu vizuri kwa maana ya toba na namna ambavyo huyu bwana ameizungumzia toba kwa Allah tabaraka wa taala. Katika vita vya Tabuki kuna watu walitakhallaf, walibaki nyuma, hawakwenda katika vita ile. Ina maana walimwasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika amri ambayo yeye ameitoa na yeye akiwa ameamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Atakayemwasi Allah, atakayemwasi mtume kamwasi Allah, atakayemwasi Allah kamwasi mtume. Katika wale waliotakhallaf, wengi wao walipoulizwa wakajenga sababu za uongo. Na hii ni alama mbaya sana kwa Muislamu kuwa muongo. Ukimwona mtu anapenda kusema uongo, ni mtumwa wa nafsi yake. Kwa hivyo ana maintain ile ibada anaifanyia nafsi yake. Yeye ni mwabudiwa wa nafsi yake, sio Mola mtukufu. Anayemwabudu Mola kweli, basi daima anapenda kuwa mkweli ili mambo yakae sawa zaidi. Wakasema uongo, Mtume akaachana nao. Hawa waliosema ukweli, basi Allah aliwapa idhini na taufiki ya toba hapa duniani. Walipewa Aina fulani kama ni adabu kwao, na hiyo wakawa na mazingira magumu sana, lakini walisema ukweli. Watatu katika hao Ka'b akiwa miongoni mwa hao, Ka'b bin Malik. Kwa Allah anasema wa ala thalatha, na wale watatu, alladhina ambao khulifu, waliobakia nyuma, hawakwenda katika vita vya Tabuki. Hatta idha daqat alaihimul ardu bima rahubat, pale ambapo ilipokuwa dhiki kwa ardhi, wakati ardhi ni pana, lakini ikawa dhiki kwa wao pamoja na upana wake, lakini ikawa dhiki kwa wao. Wadaqat alaihim anfusuhum, na nafsi zao zikawa, yani nafsi zao zikawa dhiki kwao, yani zikadhikika nafsi kwa wao, wakawa na hali ngumu sana. Wadhannu, hapo wakayakinisha, walaisa dhana kwa maana kudhania, la, wadhannu ay tayaqanu, wakayakinisha alla maljaa min Allahi illa ilaihi, kwamba hakuna namna yote ya kumkimbia Allah, hakuna isipokuwa ni kurejea kwake tu. Hakuna njia, hakuna namna ya kumkimbia Allah ila ni kurejea kwake tu. Thumma taba alaihim, kisha Allah tabaraka wa taala akawakunjulia rehema zake, akawapa rehema zake watu hawa, liyatubu, ili waweze kurejea kwake Allah tabaraka wa taala, wakaweza kuyafanya hayo. Inna Allaha huwa tawwabu rahim, Allah ni mwingi wa kubali toba, ni mwingi wa huruma, mwingi wa upole sana. Hiyo ni sifa yake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mja yeyote vyovyote alivyofanya katika ardhi, maadama ni mzima hajafa, basi akiamua hivi sasa kwa yote aliyofanya arudi kwa Mola kikweli kweli, basi Mola anampokea, hana khiana katika hilo. Hii ni tawwab, ni Sheikh Mubalagha, faal, ni mwingi, si mwanadamu huyo mwenye kasoro zake, ambayo maisha ukimkera harudi nyuma, ukimwambia nisamehe hataki kabisa, anaweza kufanya lolote ile, sitaki, nimekwambia sitaki, sisamehe. Huyu siye, huyu ni Allah tabaraka wa taala. Tawwab ni mwingi wa kupokea toba za waja, Rahim ni mpole sana, ana huruma kupita kiasi, hakuna mfano. Kwa ukiamua hivi sasa, pamoja na yote uliyofanya, ukaamua mimi narejea kwa Allah, basi Allah anakupokea toba yako. Ana ni mwingi wa huruma, wewe mwenyewe tu. Anasema katika aya hii, fa akhbara Allahu azza wa jalla, Allah katika aya hii anatoa taarifa anna taubatahu alayhim, toba yake Allah kwa hao watatu, sabaqat taubatuhum, ilitangulia kabla ya toba ya wao, mapema kwa wao. Wa annaha hiya allati ja'alathum bitaibina, na hiyo ndio ambayo iliwafanya wao waweze kurejea kwa Allah. Al-idhnu wa tawfiki ilitangulia kwa wao, nikafanya wao waweze kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Fakanat sababan muqtadhiya litaubatihim, ikawa ni sababu iliyopelekea wao kuweza kurejea kwa Mola wao, hakuna jingine, ilitangulia kwao. Muislamu, hii ni fursa. Wewe ni mja ambaye umeumbwa kwa ajili ya Mola mtukufu na haujaumbwa ukae milele hapa. Lam tukhlaqu lil abad, hukuumbwa kwa umilele, umeumbwa kwa ajili ya maisha yajayo. Hii dunia is a bridge, ni kantara, ni daraja, unavuka kwenda upande wa pili. Kwa umeweka kama ni daraja tu unapita, usijisahau kwenye daraja wewe ukaona ndio ushafika. La, unakwenda upande wa pili. Kuwa makini sana mja, tumuelewe Allah, turudi kwake. Sisi ni waja wake, tumeumbwa kwa ajili yake na tutakufa wakati wote. Siri anajua yeye, lini tutakufa anajua yeye. Kwa hiyo kila wakati wewe jiandae na mauti. Akthiru dhikra hadhi min ladhati, kithirisheni sana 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 kuyakumbuka mauti. Na miongoni mwa sababu za kukumbuka mauti, at-taubatun sadiqa, ni toba ya kweli kila siku. Tufike hapa inshallah taala. Darasa itaendelea tena katika wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Aqulu qawli hadha, Astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.